Moja kati ya kitu ambacho kinawafanya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania kuonekana ni wabora ni pamoja na kile ambacho wamekifanya, na nikizungumzia hususa katika ligi ya mabingwa ambapo waliweza kuwachakaza Mamelodi mpaka kuelekea katika hatua ya hapa na pale na katika hatua za kinyang'anyiro cha kuelekea robo fainali, na nimeweza kutazama kuona kabisa lile ni goli, lakini pia Young Africans wana deserve kuwa hadi fainali kabisa, kwa sababu uwezo ambao wameonyesha umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. So niko hapa kukupa full package nzima story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa BCS kweli kweli. Hii ni Rich Media. Mimi naitwa Presenter Rich, endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kusubscribe, kwa kushare, kwa kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Sasa tuende kazi, nisikize ambacho ninachokuambia, nitakupa full update kile ambacho kinaendelea A to Z, kile ambacho kimehappen this time round. Sasa taarifa zimevuma na kila mtu anatamani kusikia kile ambacho kimetokea katika ugao wa kimichezo. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, kile ambacho amekifanya basi wameona kabisa Yanga wanafaa kuwa ni watu wa maana kabisa. Tunafahamu kabisa kuelekea katika dirisha kubwa la usajili, mengi utasikia, mengi utajaribu kuyaona kwa nyanja za kimichezo, hususa katika kile ambacho kinazungumzwa sasa hivi. Kimeonekana kabisa Young Africans inaenda kufanya usajili ambao wa kufa mtu. Hata FIFA imeweza kulizungumzia ili hapa, na taarifa ambazo nimezipata hapa ni kwamba Fiston Mayele arudishwa Yanga, amini arudishwa Yanga kilazima na shirikisho la mpira barani, amini nikizungumzia duniani kiujumla, worldwide, nikizungumzia FIFA chini ya rais wa FIFA nikimzungumzia Gianni Infantino. Wengi wanatamani kusikia pengine kipi ambacho kimehappen this time round. Tunafahamu kabisa ubora wa Fiston Mayele kabla hajaondoka, tujikumbushe kidogo. Fiston Mayele alikuwa anaitumikia klabu ya mabingwa wa kihistoria soka la Tanzania, wakiamini kwamba lazima wamuongezee mkataba ili kuweka nafasi ambayo itakuwa wazi. Lakini pia wengi tuamini kabisa mlisi wa Fiston Mayele ni Hafiz Wontan Konkon ambaye ametimkia mitaa Libya huku akiwa yupo kwa mkopo katika timu hile. Wengi wameamini kabisa huyu ndiye mchezaji ambaye ataleta manufaa na atakuwa ndio mlisi sahihi wa Fiston Mayele. Lakini pia Joseph Gwede ndiye ambavyo akaja kurisi nafasi ya Fiston Mayele. Bana Fiston Mayele inaonekana kabisa toka amejiunga na Pyramids amekuwa ana furaha kabisa kwa sababu kiwango chake kimezidi kushuka kadri ya siku inavyozidi kwenda, lakini pia uwezo wake umekuwa ni hafifu sana kutokana pengine ana furaha na anatamani kurudi katika klabu yake ya zamani, ikizungumzia klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Taarifa ambazo nimezipata hapa ni kwamba Fiston Mayele ameweza kuandikia barua uongozi wa FIFA chini ya Gianni Infantino kutaka kuwaomba kwamba arudishwe katika klabu yake ya zamani, klabu ambayo imezaliwa mwaka 1935, hapa si nyingine bali naizungumzia Yanga Africans. Taarifa ambazo zimepatikana hapa ni kwamba kijana ana furaha kabisa, anahitaji kurudi katika klabu yake ya zamani na aendelee kuitumikia klabu hiyo ambapo mitaa yake yapo pale Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Sasa kabla hajauzwa aliweza kuuzwa shilingi bilioni 2 na Yanga wakapata faida kubwa kwelikweli. Kwa hiyo inasemekana kwamba kule yupo Pyramids analipwa sio chini ya milioni 80. Taarifa ambazo zimezuka hapa ni kwamba Fiston amewaandikia barua uongozi wa FIFA kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria ama kurejea katika klabu ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Young Africans. Sasa ye mwenyewe bwana alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri kweli kweli, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawasema sana klabu ya Yanga. Hii ni mara baada ya kuona kabisa na wenyewe Watanzania na Mteta alisema kwamba Watanzania wanamuloga sana katika swala zima la kufunga magoli huko chini Pyramids, na amesema kwamba aliweza kurushiwa majini ambayo huku Apostle Mwamposa ama Mtume Gudoza, nikimzungumzia Mwamposa mitaa pale Akawe ndipo ambavyo anapatikana. Aliweza kumwombea kwamba ili mradi hayo majanga ambayo ameyapata aweze kumtoka na kurejea katika kiwanja ili mradi aweze kukaa fiti kwelikweli. Mimi naweza nikasema kwamba Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuaga vizuri kwelikweli katika klabu ya mabingwa wa kihistoria, lakini pia dharau ni kuwa kwamba aliweza kuwatishia wananchi wa Dar es Salaam kwamba ama wa Tanzania kwamba Yeye mlimloga amekuwa afungi na mguu wake uliweza kuharibika kwa sababu Watanzania wengi walimwoga, ndio maana akaamua amrejee Mungu mradi mguu wake uweze kuwa sawa kabisa. Sasa yeye ameamua leo awaombe msamaha bwana viongozi wa Young Africans chini ya rais wao, nikimzungumzia Engineer Hersi Said, makamu wa rais ni Arafat Haji, lakini pia CEO ama Chief Executive Officer ni Andrew Mtine, huku afisa habari wa klabu hiyo Yanga nikimzungumzia Ali Shaban Kamwe. So ameweza kuomba msamaha klabu ya Yanga na ameweza kutuma barua kwamba anahitaji kurudi pale ambapo ametoka, alimradi kuendeleza gurudumu, huku ikiwa Young Africans inaelekea kuchukua ubingwa wao wa mara 30, lakini pia huku ni mara tatu mfululizo kwa mabingwa hao wa kihistoria wa soka Tanzania. Taarifa ambazo zimezuka kwamba Fiston Mayele atarudi katika klabu hiyo mabingwa wa kihistoria katika dirisha kubwa hili la usajili, ambapo Young Africans inahitaji vipaji ambavyo vitakuwa sahihi kweli, huku kuna baadhi ya nyota ambao huenda wakatemwa katika dirisha dogo mikubwa la usajili, ikiwa ni Kennedy Musonda, pengine atakuja kumiliki nafasi yake Fiston Mayele kutokea Pyramids. Ni taarifa ambayo imezuka kweli kweli, lakini pia Kibwana Shomari naye yupo katika lada za kuondoka katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, huku Lomalisa Joyce Mutambara naye akiwa katika lada za kuondoka katika mabingwa hao wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. So ni taarifa ambayo ni nzito kweli kweli, huku Nkane naye akiwa katika lada za kuondoka katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria, huku akiwa hajaonesha uwezo ambao amefundishwa na kocha wake Miguel Gamondi kutoka Argentina. Sasa taarifa imezuka kwamba Mayele ameweza kuandikia barua uongozi wa Piramidi wa FIFA na Piramidi kutaka kurudi katika klabu yake ya zamani, lakini pia rais wa FIFA Gianni Infantino yeye amethibitisha kupitia Caf, nikizungumzia shirikisho la mpira barani Afrika, kwamba amewathibitisha umma kwamba Fiston Mayele atarudi katika timu yake ya zamani, nikizungumzia Da Young Africans. So taarifa itakuwa ni nzuri kweli kweli Fiston akirudi katika klabu hiyo, lakini pia rais wa FIFA Gianni Infantino ameweza kuthibitisha kusema kwamba ameomba kurudi katika klabu yake ya zamani na kuendeleza moto wake ambao binafsi alikuwa nao akiwa na klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, nikizungumzia Da Young Africans ama Yanga Africans Sports Club. So ni taarifa ambayo nimepata hapa, nimesogezewa katika dawati langu la michezo kwamba FIFA wameweza kuthibitisha kwamba Fiston Mayele huenda atarudi katika klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans. So itakuwa ni taarifa ambayo ni nzito kweli kweli, ambayo imetrendi sana katika mtandao wa kijamii na imechukuliwa BCS kweli kweli. Shabiki yangu wa Rich Media, una mtazamo gani? Niachie katika upande wa comment, nitapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.